Na serikali imeanzisha mpango wa kununua na kuchinja mifugo walioathirika na kiangazi kama njia moja ya kukabiliana na makali hayo na pia kutoa afueni ya chakula kwa maelfu ya jamii zilizoathirika na baa la njaa katika maeneo ya Baringo, Pokot Magharibi na kwingineko.
Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyotuarifu, shirika la Msalaba Mwekundu limesema Wakenya zaidi ya milioni 4 wanaathirika na baa la njaa.
Maeneo mengi ya kaunti za Baringo, Turkana, Marsabit miongoni mwa kaunti nyingine yameathirika na baa la njaa. Hali hii imeathiri watu wengi pamoja na mifugo wao pia na kupelekea mashirika na taasisi mbalimbali kuingilia kati.
The numbers of people who have been affected by this situation now in the country has been rising steadily. Last year we closed with around 2.8 million people, moved to 3.1, then 3.5, and now standing at 4.1. And the rains have not been any better.
At the same site where we are today, quite a good number of animals were lost due to drought.
Kama njia moja ya kuokoa mifugo walioathirika na pia kutoa lishe kwa jamii zinazokumbwa na njaa, serikali ikishirikiana na mashirika mengine imeanzisha mikakati ya kununua mifugo na kuwachinja katika mpango unaofahamika kama Livestock Offtake Program.
Baringo, we are targeting to offtake 2,053 cattle. These 2,053 cattle are expected to benefit over 20,000 families.
Mpango huu unatekelezwa katika kaunti 14 zinazokumbwa na baa la njaa.
Wamama tunaumia sana. Tunaenda gold kila siku, karaya tunashika, migongo inauma. Lakini kwa siku ya leo tumepata chakula ya kukula. Na kwa siku ya leo tunapumzika vizuri.
Muendelee tena mtuletee chakula kama mahindi.
Aidha, maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wamesema kuwa masomo yameanza kutatizika katika baadhi ya shule kutokana na athari ya kiangazi. Gabriel Kudaka, NTV.